Jumatatu tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 7 2019, na kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yapiga mkwara vigogo vitano Afrika. Na habari nyingine nasema Yanga Mawenzi Market kujipima Julai 28 Morogoro. Na habari nyingine katika gazeti nasema kila mchezaji Afrika Kusini kulamba milioni, kila mchezaji Afrika Kusini alamba milioni 85.5. Ni gazeti la Jiji. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba wapigwa msasa wa paa Sauzi, kisa Neymar Dunga afunguka. Na habari nyingine nasema Vanessa Mdee Judge East Africa's Got Talent, habari kamili katika ukurasa wa 17. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga dimbani Moro, habari kamili katika ukurasa wa 19. Azam FC TP Mazembe vitani Kagame Cup kesho. Katika ile ni katika robo finali ya michuano ya Kagame Cup huko nchini Rwanda. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa inasema kazi, nyota wote waliwasili Morogoro tangu wiki iliyopita. Kalengo, Balinya, Shikaro wapewa dakika 270 Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Boko asema kambi yao Sauzi kusuka au kunyoa. Na habari nyingine nasema Pogba agoma, Griezmann kufanya makubwa Barcelona. Na habari nyingine nasema katika gazeti hili Mane apelekwa Madrid. Filamu ya Munich Stars, habari kamili katika ukurasa wa 14. Mweza kujua hiyo filamu ya Munich katika gazeti hili. Kuweza kujua filamu hiyo ya Munich soma katika ukurasa wa 14 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kambi ya Yanga yazidi kunoga, Namibia kutua leo, Zahera kuja na mbinu hatari. Habari nyingine nasema Simba waondoka na mikakati kabambe. Zawadi ya Dangote ya wapagawisha Nigeria. Ni baada ya kufika katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya AFCON 2019. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Kamuso Kotambwe kupamba wiki ya mwananchi taifa. Habari nyingine katika gazeti nasema Ajibu hana uhakika wa namba Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Neymar aikumbuka Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Kakolanya afunguka makubwa. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Habari Leo uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema dai Mkwasa aitingisha TFF, atishia kwenda FIFA. Na habari nyingine katika gazeti nasema wa Brazil Simba Sports Club wajipigia chapuo. Tukiachana gazeti Mwananchi, gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Magoli asema Simba tumejipanga, kundi la kwanza kuondoka leo kuelekea kambini Rustenburg, Afrika Kusini. Yanga ushindani wazidi kukolea na United kumpa jukumu Pogba. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kahata abeba uchawi wa Okwi Kichuya Simba. Morocco arithi mikoba ya Mayanga Mbao FC. Na habari nyingine katika gazeti nasema Asamoah Gyan kustaafu soka. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Wakati kile jana awaachia maswali mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 7 2019. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa hili likipambwa na habari Kahata apewa kazi maalum, ndio iliyoitesa Yanga kwa muda mrefu. Utabiri wa bingwa kwa wajibu wa timia. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Paul Pogba agoma kuzungumza. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga utamu mtupu, wachezaji waonyeshana maufundi mazoezini, Sibomana, Makame, Marcelo, Kalengo balaa. Shishimbi yule mnayemjua amerudi.
Yondani aongeza uhondo kambini. Kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 7 2019. Shikalo apanda chati Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Boko asema kwa Wabrazil hawa watakoma. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Morocco amrithi Mayanga Mbao FC. Habari kamili katika ukurasa wa tatu. TP Mazembe hawamtishi Ndairagije. Habari kamili katika ukurasa wa 12 ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumatatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zidane apata pigo arudi Ufaransa. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti la Bingwa Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 7 2019. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema wamekubali. Hatimaye Leicester City wanyoosha mikono kwa Maguire kupima afya Man United. Habari nyingine katika gazeti nasema Zidane apata pigo arudi Ufaransa. Ni pigo gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho agoma kumzungumzia Lampard na kocha Bologna augua kansa ya damu. Habari kamili katika ukurasa wa 14 ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumatatu. Tukiachana gazeti la Bingwa, gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba watamba, tukirudi mtakoma. Sikia alichokisema Kahata, wa Brazil mzuka kama wote. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga moto, hapa wakiwa katika mazoezi huko mkoani Morogoro kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2019-2020. Habari nyingine katika gazeti nasema nyuma chuma mbele wembe. Na habari nyingine katika gazeti nasema kirafiki kesho Jumanne ni Colorado Rapids versus Arsenal saa 10 kamili alfajiri. Mo Dewji Mkwabi mambo freshi. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti Jumatatu. Sosha amtuliza Pogba. Na habari nyingine nasema Simkoko afichua siri nzito ubingwa. Simkoko afichua siri nzito ya ubingwa, ikiwa ni exclusive interview. Basi ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa unasema naondoka, Maguire aing'akia Leicester City. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7, wakala wa Coutinho aijia juu Barcelona. Na habari hii ikiwa inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 7 2019. Lakini kabla tujaondoka, tutazame katuni moja katika gazeti hili la Bingwa, katuni ya kijiwe chetu hapa, ambao kuna jamaa huyu kuna jamaa yetu wetu Mwagito hapa. Mwagito leo amekuja na sera gani leo akiwa ni referee tena? Anasemaje? Na jamaa hapa anamwambia refa, ile rushwa ulioniomba ili tupate ushindi leo hii hapa. Jamaa amemrundikia mapesa hapo anataka kumpatia. Sasa Mwagito anasemaje akiwa ni referee? Anasema ukinipa mimi nitafanya mambo ya kijinga. Wewe nenda pale baka lipie bia zote. Hiyo ndio Mwagito bwana. Haya bwana. Wewe ndio Mwagito akiwa anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 7 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapaka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumatatu njema.